Utakaa Mungu hajakusemesha na uko kanisani. Na wala tunaona pale asubuhi, nimebarikiwa sana somo la asubuhi. Mungu akawakusanya wote, alafu akajitokea mbele yao. Alafu akawatenganisha. Wengine akawatoa akabaki na Musa. Sasa haya mambo yapo kabisa na Mungu anazungumza na sisi. Unaandika hivi. Adui wa kwanza kwenye maisha ni mwili wako mwenyewe. Sawa? Sio Roho Mtakatifu. Ni mwili wako mwenyewe na roho yako mwenyewe. Sawa jamani? Adui namba 2 ni ulimwengu. Tuko katika dunia hii, tunakutana changamoto nyingi. Hata tunapofanya maendeleo katibu kwenye maisha yetu au kwenye huduma, watasema mengi sana. Lakini wewe ndio utakao uangalie unayofanya, kwa sababu mapito hayawezi kulingana na mambo. Lazima wewe uangalie. Ulimwengu nao unachangia. Maandiko yanasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Kama kuvaa Kumbukumbu 20 ngapi? 5:22. Ndio ulimwengu huo. Msivae mavazi. Someni haraka haraka hapo. Ulimwengu unasema ulimwengu namna gani? Leo mnaruhusu hivi kweli? Bado kuna kidogo kwetu kuna tuseme kuna kanguvu kidogo. Hatuoni suruali kanisani. Nani suruali huko kanisani? Ila nyumbani mnazivaa. Nyumbani mnasema hamna shida. Shetani ni mtaalamu, anakutoa pole pole. Unaanza kuivaa kwanza chumbani. Kaptura au dispensi. Unajiteka kwenye kioo, nimetokeleze. Unajiangalia kwanza, nimetoka. Kidogo unatokeza kwenye mlango pale. Ulimwengu kidogo, nje kidogo, barabarani kidogo, mjini. Kesho Singland. Matiti yamekaa hapa Singland. Halafu haleluya. Wewe ni haleluya kweli wa hivi? Ndio wanaenda mbinguni wa hivi. Mwili huo. Taratibu unavutwa na kudanganywa. Unasema Mungu amehusika hapo. Tanielewa wewe amenielewa. Anasema bado amenielewa. Mungu amehusika hapo. Sasa twende.
Kumbukumbu 22:5 neno la Mungu linasema, mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume.
Inasemaje? Basi ishia hapo. Lakini nikana kufuatilia. Kwa nini walikuwa wanapewa? Hiyo ilikuwa ni kwenye sheria. Tunapokuja kwenye neema ya Yesu Kristo, hatuhitaji kuambiwa, maana Roho Mtakatifu ndio anakuambia unapokosea, anakunong'oneza hiki sio sawa.
Amen.
Ni kwa sababu tumekosa, sauti ya ndani imezima. Watu hawamjui tena Mungu leo. Ndio maana wachungaji wanakuwa wakali mpaka wafunge na makanisa, kwa sababu watu hao hawahitaki neema ya Yesu, wanataka sheria. Sheria ni kulazimishwa. Nataka mimi nikwambie leo ili kesho barabara itakapolia nisidaiwe. Wewe vaa suruali nyumbani, kanisani hata ustaarabu. Tutaonana mbele ya safari.
Amen.
Usifikiri mimi naona mengi sana. Na wachungaji tunakwambia, lakini hatachoka, tutaendelea kusema. Nikija nimevaa gauni kweli hapa au simtakimbia mchungaji akapimwa akili. Kwa nini avae gauni? Leo mnatoboa, wanatoboa mpaka ulimi. Toboa pua, mpaka utatoboa mpaka sasa kutobolewa jamani. Kutoboa toboa, unajipamba nini? Ulishapendeza, Yesu amekuchagua. Jikubali.
Amen.
Bwana asaidie sana. Adui namba ngapi? Namba 2 ulimwengu, sawa? Namba 3 shetani, yeye ni wa mwisho. Wanaanza ni mwili wako na roho yako mwenyewe. Namba 2 ulimwengu, maana yake maisha unayoishi duniani, yako mambo mengi ya kuangaliana, kuiga. Tuangalie, naandika, tuangalie silaha za mwili anazotumia. Sema, andika hivi, tuangalie silaha za mwili unaotumia mambo gani katika kushinda roho yako. Tuangalie silaha za mwili anazotumia adui ili uweze kushinda katika maisha yako. Namba 1, anautumiaje mwili? Bwana asifiwe sana. Wagalatia 5:17. Mwili wako anautumiaje mwili? Silaha za mwili anaotumia mambo gani? Hebu angalia hapo. Silaha. Galatia 5, hamna aliyefika.
5:10 na ngapi? 17. Neno la Mungu linasema, kwa sababu mwili Hutamani ukishindana na roho,
Kwa sababu mwili unatamani kushindana na roho. Si Roho Mtakatifu, ni roho yako.
na roho kushindana na mwili.
Na roho kushindana na mwili.
Kwa maana hizi zimepingana,
Hizi zimepingana. Kupingana maana yake hazikubaliani.
Hata
Tufunge masaa 24. Mwingine anasema hamna, mchungaji amezidi. Nani ameshinda hapo? Si mwili umeshinda? Nile ufurahi. Tunapojichochea, tunapofunga, tunatafuta nguvu za rohoni. Tunamkaribia Mungu na kumlingana ili atuwezeshe kuupa adhabu na nidhamu huu mwili wa duniani, kwa sababu wenyewe wanataka raha siku zote. Endelea. Endelea.
Hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Hata hamwezi kufanya mnayotaka. Huo ni mwili. Endelea.
Lakini mkiongozwa na Roho, hampo chini ya sheria.
Mkiongozwa na Roho Hampo chini ya sheria.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Basi hebu sikia matendo ya mwili hayo. Sikilizeni silaha za mwili.
Ndiyo haya.
Huyo mtoto anaweza akatumiwa, mpelekeni nje kidogo. Tuone silaha za mwili, matendo ya mwili. Sikilizeni, mnaandika ni haya, yanatajwa pale.
Ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi,
Ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui. Haya matendo ya nini? Huo mwili wako. Endelea.
wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi, ulafi.
Wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, usuda, ulevi. Na ulafi. Na sasa ulafi umegawanyika. Unaweza ukawa ulafi wa msosi, unaweza ukawa ulafi wa hata mavazi tu ni ulafi. Wanawake wengine hapa, nakumbuka kuna kipindi toka nguo za kanga kavu, mwanamke asiposhona mshono wa kanga kavu kipindi kile, yuko lazima amwache mume wake, hata amsaliti, akahongwa kitenge cha kanga kavu, lakini kipindi amwache. Nao ni ulafi. Unafikiri ulafi ni msosi tu? Yaani msuko tu mpaka unasuka na linyoka limekaa na mpaka yaani wewe huelewi, kwa sababu ni namna ya dunia hiyo. Yaani ni mwili tu hapo. Silaha kubwa ni mwili hapo. Shetani ni watatu yeye kule mwisho kabisa. Unamsingizia shetani. Shetani hayupo. Tuendelee, utanielewa tu mbele.
Na mambo yanayofanana na hayo,
Na mambo yanayofanana na hayo.
Katika hayo, nawaambieni mapema,
Katika hayo anasema anatupa ushauri mapema
kama nilivyokwisha kuambia
huko mwanzo. Ile hayo matendo ya mwili hayo hawataurithi ufalme wa nani?
hawataurithi ufalme wa Mungu.
Wa Mungu. Hawataurithi ufalme wa nani?
Wa Mungu.
Mmetajiwa pale. Tuendelee, umemaliza.
Amen.
Barikiwe sana. Pointi namba 2. Ili muamini aweze kushinda tamaa ya mwili, anafanyaje sasa? Lazima akubali, andika. Ili muamini aweze kushinda, lazima akubali kuongozwa na nini? Na Roho. Ukubali, ukisikia Roho Mtakatifu anakuambia leo funga masaa 3, wewe funga, kwani shida iko wapi? Omba. Saa hizi saa 1 omba. Na ndio maana asubuhi niwapeleka tuombe wote. Na ndio maana nilijua tusingeomba hapa ibada ilikuwa inakuwa nzito. Nikawapeleka spidi sababu watu wa mwilini, watu hawataki maombi. Bwana tusaidie sana. Mungu atusaidie sana. Ukubali kuongozwa na nani? Na Roho Mtakatifu. Galatia 5:16-18. Ili ushinde sasa. Ili muamini. Nini maana ya kuongozwa na Roho Mtakatifu? Hapa leo kwa mambo matatu. Nini maana ya kuongozwa na Roho? Na maana nataka nikufundishe, andika tu. Leo nataka nikufundishe sasa, nataka kukuhubiri lakini nikufundishe. Ukubali mama, aliyefika hamna. Kuongozwa na Roho Mtakatifu ndio raha ya maisha ya wokovu. Si nimetaja kitabu hapo?
Galatia 5
Ndio nifungue sasa. Nimesema Galatia 5:16-18.
Neno la Mungu 16 hadi
Muamini ili aweze kushinda tamaa za mwili pale anapokubali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Galatia 5:18, 16 hadi 18.
Neno la Mungu linasema, basi nasema, enendeni kwa Roho,
Basi nasema, maana yake muenende kwa Roho,
wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na Roho.
tamaa za mwili. Kushindana na Roho, nimekutolea mfano. Tumetangaza maombi.
Njoo tuombe, tunakuja watatu wanne, wengine wote na wengine hata hawajafunga. Basi njoo hata kama umekula basi tushirikiane angalau hata kutuboost kidogo. Tukuambukize hata nguvu za kiroho. Huna chochote na unaamua kukacha eti asijafunga mimi. Utashinda yeye wewe, utashinda wewe. Endelea.
Na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Basi ishia hapo. Namba 3. Nini maana ya kuongozwa na Roho Mtakatifu? Hapa yapo mambo matatu. Namba 1 ni kuwa na kiu ya kumfanania Kristo katika maisha yako. Kuwa na amefundisha asubuhi, Mama Didi kasema amemaliza ujumbe wangu. Kuwa na kiu ili ukue kiroho. Kuwa na kiu. Mbona wengine wanaomba masaa matatu? Mbona wengine wanasoma neno? Mbona wengine wanapenda kujifunza? Mbona wanapiga? Nikasema mimi nijiunge na kwaya. Yaani mmepiga leo step 1. Mungu awabariki sana kwaya. Na hata mkiwa 10 6 nyinyi ngangane, mbona kiu na shauku, Mungu atawatumia hao hao.
Amen.
Nikamwambia Mungu anafanya kazi na watu 200 nani? Mungu anafanya na mtu mmoja tu. Hafanyi na wingi wa watu. Oh, msimchukue Mungu kama ulivyozoea. Tuwe na kwaya kuna watakatifu. Hao ndio Mungu anaopendezwa nao. Hao ndio atawatumia. Mungu atusaidie sana. Yako mambo mangapi? Matatu. Kuwa na kiu ya kumfanania Kristo katika maisha yako. Namba 2, kukataa kabisa kuishi chini ya vifungo vya sheria, yaani torati. Sheria, yaani sheria. Mpaka nikasema sasa Jumapili, na mimi niwaambie sasa Jumapili hiyo ni sheria, hakuna kufanya kazi kwa kanisa la AIC. Nimesema AIC. La Sayuni, sio AIC. Kanisa hakuna, hiyo ni sheria. Hakuna kufanya kazi Jumapili.
Ni Sabato.
Ni Sabato ya Bwana. Hiyo ni sheria.
Amen.
Mmesikia na Sabato hawafanyi kazi. Na anapoenda anatangaza msimamo. Unayaona namna gani? Yako kwenye msimamo wa kisheria, yanaishi sheria. Sisi tulio chini ya neema, tutakuwa tuongozwe na Roho. Haleluya. Hatushauri, hatuambie hiki ni kibaya. Sheria dini ni ngumu sana, unajua. Ni ngumu. Lakini wokovu ni laini. Maana unasikia alamu ndani. Ndio unakuta walokole leo anaweka alamu. Eti saa 8 aoke kuomba, anaweka lisimu. Na tusumbua tumelala wenyewe tunakoroma, hatujapanga kwamba muda huo. Kekele kekele, wengine wanakoroma, wewe unaanza kulia katika. La nini hilo ni alamu, wewe ni mtu wa sheria. Kataa.
Amen.
Mimi nishamwambia Roho Mtakatifu ikifika saa 8 niamshe. Yaani shangaa nikiangalia yes, naanza. Asante Yesu. Ni mwaminifu. Tume kanisa la leo linataka kuishi kwenye sheria. Ndio maana wachungaji mpaka wanafunga milango leo. Hakuna kuondoka mpaka masaa yaishe. Funga geti. Ni kwa sababu amegundua haya mtu ni ya kuongozwa kwenye sheria, haya hajawahi kuokoka haya. Unaona hiyo ni kubadilika. Na habari. Mchungaji anaweka sheria kali. Na inabidi kwa sababu atadaiwa awe mkali angalau aokoe hata kwa moto. Usiwekwe chini ya nini? Ya sheria. Ukubali kuishi chini ya nini? Ya neema ya Yesu Kristo. Kubali kuishi chini ya neema ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Mtu anaishi chini ya sheria ni mtu anayetaka kuelekezwa kila kitu. Andika hivyo. Mtu anayetaka kuishi chini ya sheria ni mtu anayetaka kuelekezwa kila nini? Kitu. Nimepita kule kule nyuma kule. Na Mungu amepeleka makusudi. Niseme nisiseme? Kule nyuma kwa mama na kuendelea siku zingine sawa, lakini Jumapili zangu baba, unaona hali tulionayo. Nimeeleza baba, mimi ndio baba yangu amenitupa huku Nyarama, mimi wala sikutaka kuja huku. Kwa hiyo nikamwambia unaona hali tulionayo na kiujenzi. Nimemueleza hali halisi physically sawa. Mungu amefanya ndio ameshuhudia yule pale. Kumbe bado nisikiliza. Wakati mimi naomba. Sasa Mungu anasikia maombi. Kwa sababu atakujibu kulingana na jinsi gani umejinamisha kwa kumpenda yeye. Atakuongoza. Alikwambia funga ombea mtu fulani. Funga omba. Matendo ya mwili tuangalie. Matendo ya mwili au andika hivi, au silaha za ambazo mwili unazotumia kupingana na roho yako. Unaweza ukaandika bracket matendo ya mwili. Silaha ambazo zinapingana unazotumia kupingana na nini? Na roho yako. Galatia 5:19-21. Maana yake unaweza ukaandika matendo ya mwili. Na matendo ya mwili yamegawanyika katika makundi matano. Nataka watu waende tufundishane kabisa leo. Na mtu anaenda kweli. Hamna aliyefika.
Ningepata mmoja ambaye haandike basi atusomee.
Galatia
5:19-21.
21. Neno la Mungu linasema, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husda, ulevi, ulafi, mambo yanayofanana.
Ndio yale uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, uzushi, husda, ulevi. Ishia tu hapo, ulafi na yanayofanana na hayo. Yanayofanana hayo, kwa mfano nitolee mfano. Na alafu nitakuja nielezee huku tena kwenye kueleza. Mfano yanayofanana, zamani gongo ilikuwepo, si hamna? Gongo, mbege, vitu vingine. Kwa hiyo vinazidi kuongezeka na vingine. Hebu tuende kwenye pointi yangu inasema dhambi zinazohusiana na zinaa. Kundi la kwanza, dhambi zinazohusiana nini? Na zinaa. Au matendo yanayohusiana na zinaa. Hapa yako matatu makubwa yanayohusiana nini? Yako mangapi? Matatu makubwa. Andiko naandika. Namba 1, uasherati. Uasherati ni kufanya tendo la ndoa kinyume na mapenzi ya nani? Ya Mungu. Lakini pia uasherati ni mtu ambaye hajaoa wala kuolewa. Haya. Zinaa, namba 2, zinaa ni kutoka nje ya ndoa. Leo wanandoa sio waaminifu kwenye ndoa zao. Hayo ni manini? Matendo ya mwili haya. Sawa? Kutoka nje ya ndoa, hiyo ndio zinaa. Namba 3, uchafu. Aliyefika Habakuki 2:15.
Habakuki 2:15, neno la Mungu linasema, ole wake yeye ampaye jirani yake kileo, wewe utiaye sumu yako na kumlevya pia,
Na kumlevya pia, kuhudumia.
tazama uchi wao
Basi ishia hapo, umejaa aibu badala.
ya utukufu.
Ndio hiyo shida. Kumpa mtu kile, usione. Wewe unajiona Luka 21:34-35 haraka haraka. Na Petro wa kwanza 4:1-4 haraka haraka.
Luka
Luka 21:34-35. Petro wa kwanza 4:1-4. Haraka haraka. Nirudie. Luka 21:34-35. Petro wa kwanza 4:1-4.
Isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbufu ya maisha haya.
Ikalemewa na urafi na ulevi. Kumbe masumbufu. Leo watu hawaenda kanisani kwa sababu ya masumbufu ya dunia hii. Hii ni shida. Ibadani hatuji. Na wengine wanasingizia. Nataka nikupe angalizo. Kama umeajiriwa, hiyo sawa. Lakini kama umejiajiri huji kanisani, umefeli. Anaendelea umefeli. Tarajia tu kusota kwenye hii dunia inayopita. Yaani hapo tunapishana. Kumfanania Kristo. Unafikiri pole pole. Ili utoboe kabisa maisha yakae sawa. Ukae kwenye unakanyaga namna hii na wewe unashusha. Labda upite shortcut. Juma tunazidi kukata kwa sababu gani? Kumfanania mwenye vyanzo. Huyu ndio mwenye kila kitu. Atakupa afya, unapata hela nyingi, na hata ukipata nyingi sana kama una nguvu ya Mungu hauna, unaasi. Wakina Mwajuma anapita na wewe. Dada poa. Watakumaliza mapema faster. Ndio maana Mungu anakupa kidogo kidogo, hata nikimwagia abi huyu. Hata hizi hata beba na hizi mixer, wacha hata 500 500. Mwaka unaisha. Tukipiga total rise ya kuanzia Januari mpaka Disemba, ana 58,000. Wengine kwa mwaka wana milioni 200 300 waliingiza faida na wametumia. Sasa huyu mkimpa nyingi huyu hamtamuona kwenye kwaya, mpeni tu ndogo ndogo. Cheza na hela wewe. Hela ni kitu kingine. Mwili huo ni sisi atoke ile kwenye mwili tu. Sema hilo kanisa la wachovu hilo. Amejapata hela. Mungu atusaidie sana. Sasa tumalizie point ya mwisho, tumalizie na jioni. Mambo yanayohusiana na jamii, msukumo ya ndani. Zipo nne. Zipo nane. Takutajia uandike. Ya kwanza, uadui. Anakuwa na uadui na mtu bila sababu. Namba 2, ugomvi.
Una magomvi yasiyoisha, wewe mtu usiyesamehe. Ni mwarohoni kweli wewe? Eh? Hasira, wengine wana hasira walikuwa umekanyagwa na mpenda kanisani. Yaani umenuna mpaka umefyora fyao. Ni tusi kufyolea kama ulikuwa hujui. Kakukanyaga bahati mbaya, pole mpendwa. Hasira. Wengine fitina. Imefika siku ya ngapi mpaka nimesahau kuzitaja? Ya tatu, barikiwe sana. Husuda. Ya nne.
Hii ya tano.
Ya tano. Faraka. Mbona kama msemi tena? Uzushi.
Saba.
Wivu. Wana anasema tisa huko. Nane. Wivu, yaani mtu mchungaji tu kapiga kaka una suti hata kama alikopa kule hujui. Wivu mchungaji wetu kila siku sana. Ndio tunafundishwa asubuhi. Yaani kujadili watumishi wa Mungu kila siku katibu na shati ile ile. Wewe una ya nini? Wivu huo. Katibu anajidai kwa sababu eti amejenga ndio anajifanya kusema pale mbeleni madhabahuni pale kweli katibu ana Mungu kweli. Ndio kwenda kanisani. Wivu tu, wivu, wivu. Fanyeni kazi ya Bwana mbele kwa mbele. Haijalishi mnapingwa, haijalishi wanafanya nini. Achana na watu wenye wivu, pigeni kazi ya Bwana mbele kwa mbele. Watu wataendelea kusema, lakini Bwana awape nguvu ya kushinda dhambi, awape nguvu ya kuvumilia. Tunda la Roho liumbike ndani mwenu, upendo uumbike ndani mwako, uvumilivu, amani, furaha. Furaha tupaye Kristo si kama ya wanadamu. Pokea neema ya Yesu Kristo. Kubali kuongozwa kwa Mtakatifu. Yaani watu wana wivu, bali piga kazi ya Bwana. Waseme mchungaji amefanya fani, wewe piga. Kanisa la watu gani? Piga kazi. Itaeleweka baada ya miaka michache. Utaona Mungu anapotuinua. Tunzeni maisha yenu, acheni uchafu na mambo yasiyofaa. Lakini acha wanenee yasiyopendeza. Lakini kana kwamba mnafanya mapenzi ya Baba, siku moja Mungu atawaheshimisha. Siku moja Mungu atawaangaza tu. Nimemuona huyu Yesu. Sasa unajua penye pazuri hapakosi kuwa na machungu. Palipo na wewe kwenye asali. Wanakutaka na kutaka ni nyoka naye kwenye asali. Sasa siku moja nyoka anaenda kwenye asali. Anataka ni asali nyoka huyu. Akaanza kugonga, akajituliza, aisee Mungu ajabu. Anatuna na Yesu anajua mwenyewe. Lakini nikwambie ukishinda.